Dakika zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu sana katika sehemu ile ya pili, ambapo unajua katika sehemu hii tunavalia njuga masuala ya siasa kila siku ya Jumatatu, tukiyadadavua, kuyafafanua na vile vile kuweza kuyafahamu mustakabali wake utakuwa ni upi. Je, hatua za kisiasa zinazochukuliwa zitakuwa na athari chanya ama hasi? Zote hizo tutakuwa tukiziangalia hapa ili kuweza kupata mwafaka. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninao wageni wangu ambao tutakuwa tukisaidiana kuweza kuyaangalia haya yote kwa kina. Kiprotich Ngetich ambaye ni mtetezi wa vijana yuko hapa studioni, na vile vile ninaye mchanganuzi wa masuala ya siasa Sami Meli. Karibu sana Meli, wewe ni mwenyeji, kwa hivyo acha nianze na mgeni kidogo leo ambaye kwa mara ya kwanza mimi nakaa naye kwenye kikao hiki cha Mirindimo ya Siasa. Rais William Ruto akiingia mamlakani alikuwa na ahadi ya kumaliza utekaji nyara, mauaji, kwa sababu yeye mwenyewe wakati ule alipitia kisa kama hicho. Wahindi waliokuja kuwa kwenye kampeni yake walipotea, hatukuwaona, wengine waliuliwa, na sasa akaahidi kwamba mkondo huo hautatumika tena. Ahadi hiyo ya rais bado ingalipo?
Suleiman, kwanza asante sana kwa kunialika kwenye studio zenu leo hii mchana. Kwanza kabisa kabla sijajibu swali lako ni kwanza kwa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Albert Ojwang kwa kifo kikatili kilichomtokea. Kwanza kabisa ni rambirambi zangu kwa familia, na nabidi kila Mkenya tulaani kitendo hicho cha kikatili cha polisi. La pili, kuja kwa swali lako la ahadi ya rais kumaliza utekaji nyara, mauaji ya kinyama ya polisi. Mimi nitasema rais ni kuahidi anaahidi, lakini idara ambayo inabidi tuweke lawama ni huduma za kitaifa ya polisi, kwa sababu kikatiba ni idara ambayo imewekwa jukumu hilo kuhakikisha kwamba wame maintain ile inaitwa law and order na safety ya Wakenya. Kusema ukweli, kumekuwa na utepetevu mkubwa sana katika idara hilo, kana kwamba sasa hivi tumepata mauaji kadhaa hivi karibuni ya Albert, na juzi juzi tu jana nimesikia kwa mbunge ya Suba North Mheshimiwa Millie Odhiambo alisema pia kuna jamaa kule Homa Bay pia ameuawa, amekufa ndani ya seli ya polisi. Hivyo tunasema kwamba idara ya polisi lazima iwajibike. Kwa sababu ukiangalia kwa kisheria katika kifungu cha 244 inasema kwamba huduma ya kitaifa ya polisi katika A inasema ya kwamba lazima itie juhudi ya kwamba imezingatia viwango vya juu za taaluma, highest standards of professionalism. Ukienda kwa cha inasema ya kwamba idara ya polisi cha inasema ya kwamba lazima izingatie ile inasema kikatiba constitutional rights, respect for human rights. So nakuja kwa swali lako.
Nataka kurudi kwako kwa sababu ya hitilafu kidogo ya kipaza sauti chako.
Yes.
Nitarudi kwako uweze kufafanua swala lako. Meli, nikupe uskani. Ahadi ya rais ipo haipo? Tarudi kwako.
Asante.
Mwanzo nataka kujiunga na rafiki yangu hapa mchanganuzi mwenzangu kwamba tunatuma rambirambi si tu kwa familia ya Albert bali kwa wale wote ambao wamepoteza maisha yao mikononi mwa polisi tangu serikali hii ingie mamlakani na hapo nyuma. Pili ni kwamba idara ya polisi ni idara huru kulingana na katiba, jinsi ambavyo kakangu amesema. Ni idara ambayo labda kikatiba wamepewa majukumu ya kuyaendesha mambo yao. Ndiposa tunasema idara ya polisi is independent. Na kazi ya rais tu ni kuteua Inspector Generali, kisha Inspector Generali aendeshe idara hiyo. Na tangu katiba mpya iwekwe, sijasikia wakati ambapo labda polisi wanaelimishwa kulingana na sheria mpya ambazo zimekuja. Tuko na miaka 15 tangu tupate katiba yetu, lakini polisi bado ni wale wale. Polisi hawajabadilika, polisi bado wanafanya vitu kienyeji kienyeji.
Na mwishowe wanaleta hasara. Na jambo hili limeipata serikali hii sana, kwa sababu naibu inspector jenerali wa polisi kwa mfano katika kesi ya juzi ya Albert ameripoti kwamba ana mashtaka fulani, ameharibiwa jina, kisha wale waliochukua hatua ndio walioenda wakaharibu mambo kule mbele, na pia hakuja kuwa na uwazi kwamba jambo hili lilitokea hivi. Kuna jambo ambalo labda huwa tunasema kuna signal za polisi kwamba fulani ameshikwa, yuko katika stesheni fulani na atakuwa akielekezwa kwenda katika hatua fulani hadi sehemu fulani. Kwa hivyo mambo haya yamekuwa yakifichwa fichwa, yamekuwa fiche fiche, na ndiposa rais anaonekana kuto zingatia ahadi na miadi ambayo alitoa baada ya uchaguzi na baada pia ya kujiunga na chama cha ODM katika kuunda serikali pana nafikiri.
Kabla ya kufika kwenye serikali pana, ahadi, nataka jibu la moja kwa moja. Ahadi ipo ama bado? Kwa sababu mauaji hatujayaona kwanza tu ni ya Albert Ojwang peke yake, yamekuwa yakitokea mara kwa mara, si yeye tu. Kando na kuiwekea lawama polisi, yeye mwenyewe aliyehakiki kwamba nikiweka upanga chini nitahakikisha basi hakutakuwa na mauaji ama dhulma ama kutekwa kwa watu kiholela.
Nafikiri kwa kubadilisha uongozi wa polisi alikuwa nafikiri labda anabadilisha akileta watu wapya ambao wataleta mabadiliko. Kumbuka kule DCI alimtoa Kinoti. Akaja pia hapo mbele mbele akamtoa Japheth Koome, akifikiria kwamba Kanja atakuja na uzoefu mkubwa na elimu ya juu kwamba ataweza kufanya kitu kinachoitwa police reforms, ili polisi wale waweze kufanya kazi kulingana na sheria na kulingana na haki za kibinadamu. Kuna ndio ahadi fulani fulani rais ameweka, lakini nyingi zinazidi kugonga nje, na labda idara ya polisi ndiyo inaonekana zaidi kumwangusha yeye rais. Aha.
Lakini tumalizie jibu lako Ngetich.
Asante. Natumai kwamba hii mtambo umetengeneza haitaleta usumbufu tena.
Bila shaka haina tatizo ni
Nilikuwa kwa maeneo kwanza kabisa, kwa sababu ni I've lost my flow of thought, niseme tu ya kwamba ahadi hiyo umeuliza mpaka sasa hivi nitasema haijatimizwa, kwa sababu tumesema tumeona mauaji, tumeona vile polisi wana deal na waandamanaji kwamba, lakini tuseme kwamba hiyo lawama kubwa tuseme kisheria ilikuwa nikisema ya kwamba the role, jukumu hilo iko ndani ya idara ya polisi. Na kuna ahadi mbili, mbali na kumaliza ile uaji ya kikatili, rais pia alisema ataachia polisi wakuwe huru wa kuendesha mambo yao, wakuwe masuala zao za kifedha, kila kitu, na rais alitimiza hilo. Hivyo basi jukumu kuu ni kwa Inspector General ya polisi ya kwamba uhakikishe safety ya Wakenya, ikiwa Mkenya yote amekamatwa, vile katiba inasema apelekwe kotini ndani ya masaa 24. So hivyo basi kwa sababu ile ahadi hajatimizwa, ni kwa sababu anasema the buck stops with the president. Jukumu hili sasa inarudi kwa rais. Ni wewe uliteua Kanja, ni yeye pia aliteua DIG Lagat na kina Masengeli kama, na pia mkuu wa mkurugenzi wa jinai ya DCI Bwana Amin. Kama hao watu hawajafanya kazi kulingana na ile mwafaka walipewa, ile jukumu walipewa, watoke ofisini. Na rais akona ile jukumu kwamba Wakenya sahii wamekadhabika sana kutokana na kitendo hicho cha mauaji ya Albert na wengine wengi wenye rafiki yangu hapa ametaja. So ni jukumu la rais kuhakikisha kwamba wale maafisa kutoka Inspector General wa polisi mpaka mkuu wa DCI watoke ofisini, kwa sababu kimebainika wazi kwamba wameshindwa na kazi tangu ile maandamano ya mwaka uliopita wa Gen Z. Unapata vijana wengi waliuawa who were just expressing their democratic right to demonstrate.
na ambayo katiba inaruhusu.
Ngetich, rais huyu huyu ni hili limejiri wiki chache tu baada ya yeye kuomba msamaha.
Yes.
Tena linajiri tena hapa mbele. Msamaha wake ule ulikuwa wa kweli ama ulikuwa tu kinaya? Manake aliomba msamaha, mpaka sasa hivi sijamuona akijitokeza wazi wazi akisema kwamba kilichofanyika kwa Ojwang nataka hiki na hiki na hiki kifanyike.
Na naomba sana I beg to disagree with you, sijui Kiswahili natumia Kiswahili gani.
Bila shaka
Kwa sababu rais, mkono ya rais inasema imefungwa, the hands of the president are tight. The role of the president, rais, jukumu la rais ni kuteua maafisa ya polisi. Na rais alitoa msamaha, na ile msamaha ni wa haki, haiwezi kuwa wa kinaya. Na rais siku ile kifo cha Ojwang kilitokea, rais kesho yake alitoa hotuba, taarifa yake tuliona kwa mtandao, akasema shirika zote za serikali zinazo deal na upelelezi wafanye kazi vile inafaa.
taarifa tu.
Lakini vile sasa matokeo tunaona sahii, tumeona utepetevu mno sana sana kwa DCI. Hivyo basi rais kitu tunamweza si rais wa taifa la Kenya ni kufuta kazi Amin vile alifuta Kinoti. Ndio to restore the confidence, raia wa Kenya kuwe na uaminifu kwa polisi, kwa idara ya polisi. So hatuwezi sema rais, msamaha rais si kinaya, kwa sababu rais kikatiba responsibility yote ya safety of the republic inalala kwake. So hatuwezi toa rais, responsibility yake ni kuteua maafisa, sa afute kazi ya maafisa and then nadhani sasa tutapata mwelekeo mpya wa Kenya.
Bila shaka.
Yes.
Bila shaka Meli, hatua ya kuwafuta Langat, Lagat, Amin, Koome, unadhani ndio itasuluhisha matatizo haya? Manake tumeona alipofika alichapa kiboko hicho, lakini hakijafanya kazi.
No, hatua hiyo jambo huwa ninasema na ninasema ni elimu. Jambo la kwanza ni elimu, kuelimisha hawa polisi kwamba jambo unalolitenda mwishowe litakukujia kama mtu binafsi. Elimu hiyo wengi hawana. Elimu ya katiba mpya polisi wengi hawajui. Jeshi linafanya kazi vizuri kwa sababu kila wakati wakiwa pale kwenye sehemu zile zao wanafanya kazi pamoja, wanafanya mazoezi pamoja. Polisi, kuna polisi unaweza kupata labda tangu aandikwe kazi hajawahi kurudi kwa masomo yoyote yale, na ni wengi. Ukimuona mtu ambaye kwa mfano aliandikwa na alama ya da ongeza ama da ondoa, unafikiri cheti ambacho anaweza kuendea zaidi ni cheti cha certificate, sio?
Ndio.
Yani cheti. Kwa hivyo mtu huyo atabaki serviceman, na ikiwa hakuna jambo la kumpandisha madaraka ambalo litamrudisha kiganjo, asome katiba mpya jinsi ilivyo, mtu huyo ataendelea kufanya kazi jinsi alivyokuwa amezoea. Na ukiwaona, sijaona wakati fulani idara ya polisi imetoa kwa mfano bajeti na ikasema hii ni ya kuelimisha ile kitu, jambo ambalo labda sasa Wizara ya Elimu inafanya kuwaelimisha walimu kuhusu CBE, kuwaelimisha kila wakati wakifunga shule unasikia wako na wiki moja wiki mbili kuwaelimisha mambo mapya.
Ndio.
Siku zile ambapo haki za watoto zilikuja, walimu walipitishwa sana kujua haki za watoto, ikawekwa pesa. Idara ya polisi haijaweka pesa kutenga kwamba hawa askari wataenda in service ili warudi wakiwa wapya, washaelewa jinsi ya kushikilia watu, kwa sababu wakati mwingine Yeri, tuko kabla sijafika hapo, tuko na polisi zaidi ya 100,000 na si eti wote wamebebewa akili na rais. Sidhani rais anaweza kubeba akili ya watu 100,000. Ama Inspector General amebeba akili ya watu 100. Watu hawa lazima waelimishwe, wawekwe katika njia moja, waambie njia ndiyo hii. Polisi wetu wakikushika Suleimani, hawawezi kukusomea kwamba sheria zako, haki zako.
Wakuambie umeshikwa kulingana na kifungu 1, 2, 3. Haki zako ni 1, 2, 3 na tutakuelekeza katika kituo cha polisi. Mlimuona, hata mmemuona wakati walimshika, wamewashika hata hawa vijana. Ni kukushika tu, kukurusha kwenye karandinga moja kwa moja, kusukumwa kwenye seli, hawajali utaanguka vipi huko ndani. Na kama Meli, kama polisi afisa wa polisi amefanya makosa, sidhani nitamwekelea Suleimani ambaye ni mkubwa wake kwamba ni yeye ndiye amemfanyisha makosa yale. Kila mtu abebe msalaba wake. Hata Yesu mwenyewe alisema kila mtu atabeba msalaba wake na anifuate.
Msalaba wake.
Kwa hivyo ikiwa tungetaka kubadilisha idara ya polisi, polisi wenyewe wakubali kwamba mambo yamebadilika. Jinsi ambavyo walimu walikubali hakuna kuchapa watoto tena shuleni, Na wamekubali, wamesema kazi yetu ni kuwafunza watoto, kuwaongoza katika njia ya haki bila kutumia kiboko, na wanaenda nyumbani jioni. Polisi pia wajue hivyo, kazi ya kuadhibu mshukiwa yeyote imeachiwa mahakama yetu, na katiba yetu imesema ataadhibiwa vipi. Kazi ya kumshika mshtakiwa na kumzuia ni kazi ya polisi, na mshtakiwa asizuiwe zaidi ya saa 24 kabla ya kufikishwa wapi? Kotini. Je, wale ambao huzuiliwa, kwa mfano yule msichana Njeri aliposhikiliwa na akazuiwa siku 4, je, ni rais alimzuia? La hasha. Kuna mtu, kuna OCS mahali, kuna askari mahali, hataki kufuata sheria na mwishowe anatuweka, tunasema mchuma janga hula na wakwao. Kwa hivyo ametuchumia janga, kisha anataka tukule na yeye janga ambalo alileta. Kuna askari walimshika Ojwang. Kuna OCS Homa Bay alimpokea Ojwang. Kuna OCS Homa Bay ama base commander alimwachilia aletwe Nairobi. Kuna aliyempokea Nairobi ni nani? Aliyemweka kwenye seli ni nani? Aliyemtandika akampiga akamuumiza ni nani?
Bila shaka tulia hapo.
Kuna majina.
Nataka tuelekee mahakamani tufuatilie kesi hii ambayo tunaizungumzia hapa.